Ehe. Aha. Ehe, kipozi ni nini? Sauti kidogo. Haya, wanaume, twende kazi. Twende na wewe. Twende. Aha. Ehe. Ehe. Haya, wanaume usisahau maudhui yaliyoandikwa katika insha, wewe ni barua pepo, wewe ni mwalimu, tahariri, maudhui muhimu katika insha. Hey! Aha! Ehe. Toa. Toa. Aha! Anasema kifupi ripoti, andika maudhui 8, takriban maneno 50 kila maudhui. Jumla utakuwa na maneno 400. Twende! Wanaume, wanaume, Kiswahili kinaweza kiwezi. Wangapi wanasema ni lazima? Wanaume, wanaume, niwaambie siri. The first A you should be sure of ni A ya Kiswahili. Kwa sababu wanaume, kwa sababu ukipata A katika Kiswahili na kuhakikishia utapata A katika masomo mengine yote. Sema A, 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 A. Wanaume, alanza, alanze, alanza. Kiswahili kije kisije, walete usilete. Sema walete, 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 walete. Wapi makofi mazuri? Wow. Hey. Basi jamani, mniruhusu. Alliance oye! Alliance oye! Leo ni leo. Haya, sema nini? Ije sauti. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha, hilo ni pigo. Silabi ni nini? Aha. Sasa ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha. Haya, silabi ni pigo la sauti au pigo la tamko katikati ya neno. Kinachotamkika ndicho silabi. E, nga, silabi o, nga, silabi tatu. Twende basi. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha, hilo ni pigo. Ati silabi ni nini? Aha. Sasa ni nini? Aha. Ehe. Aha. Aha.
Kazi. Swali la kwanza, tambua namba 1, tambua, andika, tambua a muundo wa silabi.
Aseme neno moja.
Sadaka, sadaka. Haya yalikuwa ya ulimbwende na ulimbwende pia tunaelewa kidogo. Nashukuru sana kwamba mtawasa ulio darasani hapa ni wa kuvutia sana. Nataka nishukuru sana kwamba leo nimepata hafla ya kumpata mdarisi wa maana sana ambaye mimi nilijifunza kwake. Siku ya kwanza kufunza ilikuwa ni uchanganuzi wa sentensi. Nilipata video yako ya YouTube na nikaifuata. Kwa hivyo mpigeni kofi moja jameni. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba kiongozi wetu aliona ni muhali amlete hapa, na sisi wote kama jopo la Kiswahili tunashukuru sana kwamba leo tumepata mtu ambaye anakielewa na analeta hata ulimbwende na usasa katika mafunzo. Shukrani sana. Nataka nichukue muda mfupi tu nimkaribishe Bwana Nakitare, tumpe makofi ya juu.
Naam, naam. Asante, asante, asante. Wanafunzi hamjambo. Sijasalimu walimu kwa sababu tushakuwa nao. Ningependa kumshukuru Bwana Ngige na idara ya Kiswahili, mnafanya kazi nzuri sana. Naona vijana wamefurahi na natumai pia. Asante. Okay, basi. Thank you.
Una yapi?
Bila shaka wala mashaka tumrudishia Jalali Jalali sifa na shukran kemkem kwa kuwa mtihani tuliosubiri kwa hamu na hamu Iraba Nkanda hatimaye imewadia. Kwa mdarisi wetu shupavu uliyekuja kutunoa siku ya leo, tunaomba kwamba Mwenyezi akunyoshee baraka kemkem na kwamba twakunyoshea mkono wetu wa tahania kama shule ya upili Alliance, na ni ombi letu kwamba uendelee kukuza na kunoa wanafunzi na wadadisi mno jinsi ulivyotunoa siku ya leo. Basi wanafunzi wenza, ningependa pia kuwanyoshea mkono wa shukrani kwa utulivu wenu. Jalali Jalia na wateremizie baraka zake za jazila mnapokalia mtihani wenu wa kitaifa. Shukrani.
Sasa huyu bwana kwanza nitamnunulia mkate, ndio nikupe mkono wa tahania, sadaka kongole bwana. Alafu niseme alivyozungumza ndivyo mnavyofaa kuandika insha zenu, hivyo hivyo.
Asante sana, asante sana.
Nikichungulia kwa macho yangu kidogo, wanasema macho yana pazia, namuona mwalimu mwingine pale, mdarisi wetu, bingwa wetu, Bwana Weru, na lazima acheze hapa, apende asipende. Bwana Weru, naomba ujitokeze, twende